Na Yesu. Hapana. Yesu anamtuma mtu kwa hivi vitu vya kufunguliwa ili awe huru. Ndio maana akasema mfungueni kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kwamba mfungueni, Yesu ametupa kazi akasema mtafanya kubwa kuliko ile ya kwake. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa huyu tunamfungua. Sasa huyu mfano, huyu ndio baba yake wa kiroho. Ndio akasema ni mtume. Ambia mtume sasa mfungue huyu ili awe huru. Sasa sijui ataanza macho, sijui mikono, sijui miguu, mimi sijui. Maana akifungua miguu ni kipofu atatumbukia. Ndio Yesu anasema kipofu atamuongozaje kipofu mwenzake? Karibu taratibu tu. Fungua mikono. Yeye ameanza mikono. Bado ni kipofu, alafu hana kitu chochote atakachofanya. Sijakwambia mfungue hapa. Wewe mtu angekuwa anafunguka haraka haraka hapo hivyo ingekuwaje? Huyu mtu anatakiwa, hebu mikono yako mchezesha mikono, eh? Unaona kitu? Haoni. Baraka zako unaona? Eh? Gari unaiona? Nyumba, chakula, hela. Haoni chochote, lakini mikono ipo tu. Yaani amekaa tu ana waya waya. Sawa, kwa nini? Bado ana vifungo, na vifungo hivyo havitoki tu huko nyumbani. Vinatoka kwa kuhudhuria kanisani na kutoa mafungu yako na sadaka yako na kujiconnect na madhabahu. Hebu mfungue tena. Huyu jamaa anamfunguaje mtu? Hebu tembea, unaenda wapi? Tembea basi. Lazaro ametoka kaburini. Lazarus come out. Haoni, amefungwa, haoni. Unaona? Haoni. Lakini ngoja afunguliwe macho, atakavyorukaruka ataona umuhimu wa baraka za Mungu. Mimi nikasema hivi, simama hapo hapo. Nikasema nilitoa sadaka 10,000 wakati nilikuwa nataka kutoa 2,000 sadaka kanisani. Nilipoingiza mkono mfukoni nikajikuta nimetoa ile 10,000. Nikafanyaje? Huku ndani kukapiga kelele, si ndio? Lakini nilipomshukuru Mungu kwamba nilitoa 10,000, kanisa si la kwangu, nimeingia tu ibadani katikati ya wiki, nikatoa ile hela. Nilipofika nyumbani ninawaza naendaje. Saa asubuhi saa 2 napigiwa simu, njoo hapa kwa mkuu wa mkoa. Naenda napewa milioni 2 na laki. Hebu mfungue tena. Bwana Yesu, huyu sasa anawekwa huru. Hebu angalia. Kafunguka, anaona kabaraka zake hapo, anaona na kahela hela hapo, hazimpigi chenga. Kwa nini? Yuko huru, amefunguliwa kwenye laana za ukoo, kwenye, na atakayemfungua ni baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba usikilize maneno haya nayo unawaza. Kanisani sio mahali pa kuchezea. Kanisani sio mahali pa kawaida. Kanisani ni mahali pazuri. Mko kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Nabii John. Mko kwenye kanisa ambalo baba yenu ni msomi. Hamchukui muda mrefu kama manabii wengine wanakaa mpaka saa 9, saa 10, mpaka watu no. Amen. Sio kanisa ambalo watu watateseka kwenda kwenye mambo mengine ya huduma na kazi. Hebu shikamaneni na baba.